90 zimetamatika ligi kuu Tanzania bara. Mimi niko na Baraka, unamuona hapo alipo, haelewi, haambiwi na wala ashikiki.
Kama Kangwanda. Niokotee mfuko mwanangu hapo. Kama Kangwanda.
Kama
Kangwanda Pacome mtulivu. Sukari yao.
Dawa imepatikana.
Kangwanda hatari, hatari. Yaani yule Kangwanda, Pacome akimwangalia Kangwanda anasema da. Nafurahi sana kuona performance ya Kangwanda kwa sababu wananchi walikuwa wanaimisi huduma yangu, lakini sasa naona kama kiu yao inakatwa. Yaani Pacome anafurahi huko alipo. Akimwangalia Kangwanda anafurahi kwa sababu ni ukweli, yani ni ukweli usiofichika. Tulikuwa tunatamani kumpata mtu kama Pacome, ball dancer, mtu anayejua mali, mtu anayejua kupika, mtu anayejua kupakua. Unajua kupika na kupakua? Kupika unapiga assist, kupakua au kufunga
Unapika?
na kupakua. Kangwanda huyo anakuja kama nani unajua? Anakuja kama kuna mtu anaitwa Kopama. Anakuja kama Olise. Anakuja kama nani ile? Vinicius Junior. Anakuja kama nani ile? Mimi nakutaja magwiji tu hapo, huwezi kusikia wachezaji wa ajabu ajabu. Au mafundi Kopama yule wa Chelsea.
Kama huyu unamjua wa Chelsea.
Unamwangalia Olise. Unakuja unamwangalia mtu hatari kabisa na Vinicius Junior.
Yule wa Bayern yule.
Sikutaji Kylian Mbappe kwa sababu yule ana papara. Kangwanda ana papara. Na kuzungumzia wachezaji fulani ambao Albert Kangwanda hatari, fundi wa mpira, ana magoli manne, magoli mawili, assist 4, mechi 3.
Taalamu.
Narudia tena, ana magoli mawili, assist 4, mechi 3.
Yuko sawa na Libasse Gueye sasa.
Nani?
Libasse Gueye.
Msifananishe utumbo na maharage bana. Usifananishe utumbo na maharage.
Libasse ana assist 4.
Usifananishe utumbo na maharage. Assist za FVS. Assist za FVS. Wewe leo umeshuhudia FVS hapa. Umeisikia FVS hapa? Unajua kwa nini haijatumika? Mpira wa kitabu, mpira wa ufundi, mpira wa burudani, hauna dhulma. Sawa, marefari wana enjoy kuchezesha mechi za Yanga kwa sababu hawasumbulii kwenda kuangalia ma FVS.
Marefari?
Wana enjoy kuchezesha mechi za Yanga, hawasumbulii kwenda kuangalia ma FVS. Lakini kuna yani wao kazi yao marefari ni tu. Cut. Cut. Hata wewe unaweza. Nenda kwenye mechi za Simba sasa. Bum, bum, bum. Yaani refa akitoka kachoka. Mechi za Simba, ma FVS kila muda. Mechi za Yanga Afrika usikii kadi nyekundu, usikii mafaulo ya ajabu ajabu, usikii mtu kaumizwa, sijui katolewa roho, usikii mtu sijui analalamika. Yaani mechi mtu anafungwa ana enjoy. Pila Manqoba, kocha la Manongwa. Unajua tofauti ya Nabi na Manqoba? Kwa sababu wao wanafanana. Wote wanajua kufanya rotation, wote wana mpira wa kasi, sawa, wote wanapenda high pressing. Lakini tofauti yao unajua? Manqoba ananongwa. Manqoba ananongwa. Anaanza kukuchambua kudai kama karanga kabla hujaingia uwanjani. Alafu ukiingia uwanjani anakudhihirisha kwamba nilivyokuchambua ndio hivi, sijakosea.
Jana nilimsikia na
Umeona? Umeona? Sasa kuna mtu tarehe mwezi wa 10 anakuja kuchambuliwa kama vile. Na hiyo Manqoba tutaambia watajie hadi majina ya wazazi wao.
Namchambue Afrika Kusini mwa.
Mwezi wa 10 kuna timu itachambuliwa hadi majina ya wazazi wao na ugomvi wa viongozi wao, tutamwambia auchambue Manqoba.
Amchambue Afrika Kusini mwenzie.
Anze kulichambua ile ugomvi lile la wale viongozi wao watatu. Manqoba chambua baba kama karanga. Ukitoka hapo wapige uwanjani. Shalulile. Hujakaa saa za kuani. Ukija huku Kangwanda. Hujakaa sawa Sheikh Tule. Hujatulia kidogo na muona Chuga Boy. Oya Yanga la sana bana, Yanga la. Yaani Yanga la kinoma noma.
Haya, turudi kule, hujakaa kidogo unakutana na Dumbia.
Mama yangu. Hasira zinaanza kupanda.
Hapo ndio ukikutana na Dumbia unaanza
Taja mwingine. Anza kwanza anza.
Dumbia sana.
Ukikaa kidogo unasikia?
Dumbia. Dumbia.
Taja mwingine.
Anicet Oura.
Angalia sura inavyobadilika. Taja mwingine.
Libasse Gueye.
Taja mwingine. Taja mwingine. Ukitaja mwingine vilio.
Ndakataja David Kameta Duchu.
Yaani huko Yanga Afrika ukitaja mchezaji kiduchu kidogo. Sikiliza nikwambia, huwezi kukompea kitu chochote cha Yanga Afrika na cha kwao, huwezi.
Huwezi kukompea kitu chochote cha Yanga Afrika na cha kwao. Ukianza msemaji wetu, ukimweka msemaji wetu tu huwezi kutaja msemaji yoyote kwenye ardhi ya Tanzania na Afrika. Ukija kwenye viongozi wa Yanga Afrika, ukimtaja Engineer Hersi, Arafat Haji, kina Alex Nga, huwezi kutaja kiongozi yoyote katika ligi ya Tanzania na hata hii East Africa. Ukija kutaja wachezaji wa Yanga Afrika, kimtaja tu Kangwanda kimya, Shalulile kimya, Zakuani kimya, Shetule kimya, Mudathir kimya, Duke Abuya kimya. Ukija kutaja Maxi Nzengeli watu wanakimbia. Njoo kwa mashabiki wa Yanga. Kianza BARAKA YANGA watu wanaanza wao. Kija Godi Yanga watu wao. Kimtaja Kevo watu wanaanza kutoa baruti. Kiangalia huku Kizinga, kiangalia huku watu smart wenye akili wanajipenda, wanajitunza. Bado. Yaani bado. Tuje hadi makameramani wa Yanga Afrika hawezi kukompea na makameramani wengine. Huku kuna mtu anaitwa Willy Shemoka. Huku kuna mtu anaitwa Mu Vibe. Akikupiga picha wewe rafiki yangu usipojiangalia yeye anaweza kupiga picha hadi utumbo. Mimi nakwambia. Kuna mpelumbe huyo anapiga picha kama anakonyeza. Yaani mda huo anapiga picha mda huo kala mtu jicho. Yanga Afrika. Yaani si kila kitu chetu bora. Huwezi kukompea vitu vya Yanga Afrika na vitu vyao. Ile timu lishajifia, ile timu sasa hivi linatafuta mtu wa kumfia. Nisikilize mimi.
Yanga Afrika haina kadi nyekundu michezo mitatu.
Kwa nini tuwe nazo? Kwani sisi tumekuja kucheza au kupata kadi nyekundu? Kuna timu zinaingia uwanjani kutafuta kadi nyekundu. Si Yanga Afrika tumekuja kuenjoy mpira bwana. Tumekuja kuenjoy mpira na Manqoba afundishi watu kupata kadi nyekundu. Na ukimwona mchezaji anapata kadi nyekundu kwa Manqoba, ujue huyu anaenda kula bakola mpaka akome. Mimi nakwambia ukweli, atakula bakola nyingi. Manqoba hataki masiala. Sio wale wanadekezwa dekezwa wanapata kadi nyekundu bado wanapokea mishahara. Sio Yanga Afrika. Yanga Afrika kadi nyekundu inabidi iwe kweli kadi ya timu. Kadi ya kifarafara kama zile, piga bakola.
Kadi ya nani sasa unaweza?
Wewe hujaona mtu anampiga mtu kisukusuku isiyokuwa na msingi wala mpango wote.
Bwana nimalize Yanga Afrika kitendo cha kwake yeye kumaliza ligi leo, lakini pia vile vile anarejea kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Yale maneno ambayo uliwahi kuniambia ukimwona mnyama kacheza pasina shaka basi ujue Young Africans bado hajacheza.
Ukimwona mnyama anaongoza ujue Yanga Afrika hajacheza. Nilikwambia maneno hayo na nikakwambia misimu iliyo inayoisha Yanga Afrika sawa, tulichelewa kushika kilele chetu, lakini safari hii mapema kwa ataanza kulia mapema sana. Mafala nendeni, msemaji anatoka. Mulika kwa msemaji, mulika. Mulike msemaji. Mulike msemaji. Wewe lete kamera kwa msemaji. Lete kamera kwa msemaji. Lete kamera kwa msemaji. Lete kamera kwa msemaji hapo. Mtoto kaacha kupanda jetu akapanda aria ya master. Mtoto kaacha jetu akapanda aria. Mwenyekiti huyo. Kaka baba saluti baba. Mtoto kaacha jetwa. Subiri. Kweli, kweli mtoto kaacha jetwa mtoto.
Lile ndo penzi sasa. Kwa hiyo huyo ndo shemeji. Nchi inapewa funzo penzi linakuwaje? Lile ndo penzi sasa. Na hapa anaenda kwa mama mkwe. Nifa amepita kwa mama mkwe, amepita kwa mashemeji, na ipo haya anasema wa min sharri hasidin idha hasad. Tunalilinda lile penzi na hasadi zote.
Tarudi nyumbani kutembea.
Umesikia? Lile penzi kama mtu ana roho mbaya, kama kuna mtu hajawahi kuona watu wanadeti, kama kuna mtu ana mapenzi yake ya kawaida, Aanze kufuatilia.
Kuona
Hii ni series. Ili penzi ni kama Netflix.
Baba hatari.
Wewe unaichukia utaumia Wewe mwenye raha utajifunza raha nyingi, kwa sababu ili penzi linatoa raha linafundisha.
kabisa. la moto,
Ili penzi liko moto ndugu Na ili penzi tumelipambania.
lele lele.
Nilitaja nilikuwa nawaambia watu afu wanaona mimi nadanganya. Leo mmejionea. Wale wanaenda kupumzika wale.
Oya, oya, oya. Mtoto kaacha jetu huko. Mtoto kaacha jetu akaenda kupanda aria.
Kapanda gari ya mchizi.
Gari ya mchizi, gari ya Hatari.
gari ya muuni, Kamwe.
Mtoto akikuelewa anafanya chochote. Mwanamke akikupenda anafanya chochote. Nakwambia watani. Mtoto kaacha jetu mashine mpya.
Baba. Kwenye ile harusi si nililia. Nafikiria kufanya kitu.
Chapesa.